Na ubaya ubwela hapa hatufi moyo. Ubaya ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela ni ule ule. Huu umekuwa ni kama mwanzo, lakini pia wachezaji wetu
Ubaya ubwela umeishia hapa. Sidhani tena kama msemo utaendelea ubaya ubwela. Kwisha baba.
muunganiko bado, nilichokiona mimi, wachezaji wetu muunganiko bado, lakini pia ni mwanzo mzuri kwa sababu tumefungwa goli moja. Ni hali ya kimchezo tofauti na ambapo tulikuwa tunafungwa tano ngapi. Kwa hiyo ni hali tu ya kimchezo, lakini kwa kikosi hichi tutegemee tu mambo mazuri mbele yanakuja.
Kuwa mmekuwa wateja sasa mnashindwa kumfunga mtani wenu.
Hapana, sio uteja, ila kwa kikosi tulichonacho tunahitaji muda kidogo, walau wachezaji waweze kuelewana na kupata uzoefu zaidi kwa kocha wetu mpya.
Wakati mnaendelea kujitafuta, muone kwamba wenzenu watakuwa mbali zaidi.
Kwa ligi tutakavyoanza ligi tutakuja na kasi ya 4G, tutakuja na kasi ya 5G zaidi ya hapo tulipo sasa hivi, kwa sababu huu umekuwa ni mwanzo. Lakini pia goli moja naweza nikasema wametubahatisha tu. Ili goli moja wametubahatisha tu.
Kwa hiyo unafikiri kwamba mchezo wa leo mlizidiwa sehemu gani?
Mchezo wa leo tulizidiwa kwa Shomari Kapombe, lakini pia Mzamiru Yasini. Shomari Kapombe kiwastani sikuona kazi aliyokuwa anaifanya, kwa hiyo sababu yake ilihitajika mapema.
Kwa hiyo
Kocha kafeli kumtoa.
Hapo kidogo kuna hitilafu kidogo, kocha naona kama amezingua, kwa sababu Shomari Kapombe hakuwa kwenye mudi kabisa wa kucheza kwa siku ya leo.
Kwa hiyo lawama zote anabeba kocha.
Nafikiri kwa sababu ni changamoto za hali ya kimchezo, tumpe muda tu kwanza, kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza, tumpe muda wa matazamio kwamba je, atakuja na kitu gani kipya baada ya hiki.